Habari, mimi ni JOHN BEVERE na ni heshima na fursa kubwa kwangu kuzungumza nawe. Mwezi Mei tarehe 31 mwaka wa 2010, Mungu alinena nami na kusema, mwanangu, umekuwa mwaminifu kutia rasilimali zako mikononi mwa jamii ya wanaonena Kiingereza. Sasa nataka uzitie rasilimali nilizokupa mikononi mwa wachungaji na viongozi kote ulimwenguni. Sikufahamu alikuwa anamaanisha nini mpaka tulipoanza kazi hii. Sasa tumeweza kutoa rasilimali mbalimbali zaidi ya milioni 10 kwa wachungaji na viongozi kama wewe ulimwenguni kote kwa lugha zao. Rasilimali hizi zinanuiwa kufanya kile Yesu alichotuamuru kufanya, kuenenda ulimwenguni kote na kuyafanya mataifa yote kuwa wanafunzi na kuwafundisha kuyashika yote aliyotuamuru. Nina shauku kuu kwenu viongozi. Ninaielewa kazi mnayoifanya. Ninajua bidii yenu. Ninajua muda mnaoutoa na ninajua shauku mlionayo kwa ajili ya neno la Mungu. Kwa hiyo kile ninachotaka kukutia moyo ufanye ni hiki. Zipitie rasilimali hizi ulizopewa na kuzisoma wewe mwenyewe. Lakini utaona kwamba kuna kitu kinachoitwa cloudlibrary.org. Unaweza kwenda Cloud Library na kupakua kila kitu kilichoko katika lugha yako bila malipo. Lakini zaidi tungependa ufanye hivi. Wakusanye wale unaowaongoza, iwe ni kanisa lako, iwe ni shule yako ya Biblia, na uwaelekeze waende katika cloudlibrary.org. Wote wajipakulie rasilimali hizi, kisha mzipitie ninyi nyote pamoja kama kikundi. Tukijenga makanisa yenye nguvu, tutabadilisha jamii zetu. Tukijenga makanisa yenye nguvu, watu wa jamii tunakoishi hawataishia kuangamia milele. Yesu alikuja kufa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu wote. Hiyo ni pamoja na jamii unakoishi, yaani eneo la kwako. Kumbuka, fikiria njia bunifu za kutayarisha mitaala ya masomo haya na hata kutoa diploma mtu anapoimaliza kosi fulani. Wapatie diploma, waambie wamehitimu kosi hii na uwasaidie kukua katika ufahamu wao wa Mungu. Kuza kiu cha kumfahamu Mungu ndani yao, kwa sababu akibadilisha ulimwengu wa ushawishi wao, basi jamii unakoishi itabadilika hata kwa haraka zaidi. Tunakupenda sana hapa Messenger International. Furahia rasilimali hizi.